Kamera yangu, kamera 200,000 ukachukua ukaenda nayo. Mimi hiyo ni kuiba.
Mimi sikuiba. Mimi nilikuja kwa sababu ilikuwa na picha zangu hapo ndani.
Ulifanya nini?
Na mimi sikuwa nimekupea ruhusa.
Uliona hiyo kamera juu uliangalia, uliona ikiwa na picha zako? Hiyo kwa pingu na ni kwangu mimi mwenyewe. Unaniweka pingu kwa mikono. Ulikuwa unaniweka pingu juu ya nini?
Unajua mimi nilikwambia nipee
Unakaa ati huna bairo.
Ni mam, huyu mtu fata wake wale kunyonoha. Hiyo ni kitu yenye inaonekana kabisa.
Ah, hiyo ni kukuharibia maisha. Unaharibu kazi ya mtu kabisa, unamharibia maisha. Hapo ndio huyu. Hapo tutaongelelea kwa sababu hata yeye
Amekubali, lakini mimi hajaniambia ama amekubali tuende nyumbani ama hajakubali.
hawezi kubali kama vitu za wenyewe.
Sisa yangu nilimtoa huko, hayuko huko.
Ah,
Hakuna watu wetu wenye wanaishi huko. Niliwatoa wote.
kwa nini wameenda wapi sasa?
Sasa mimi sioni haja yao hapa.
Na Brenda?
It's none of my business. Mi kwanza mimi siko kwa hiyo story ati oh mama Brenda na Brenda sijui nini nini.
Au kwa shosho yake. Au kwa shosho yake eh.
Mimi I don't care kwenye watu wako. Me all I want is you Gitonga to put my
Samaritan, nimekuletea kamera ndio hii hapa.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Aibu kwa station.
Mi mam, mi nirudishiwe tu vitu zangu. Si alisema atakuja kunirudishia tukiwa huku. Mi sikuwa nakuja kuongea mambo mingi.
Haya. Ziko wapi?
Anirudishie vitu zangu zote, kamera yangu nirudishie, charger ya hii mimi naitaka.
Hiyo kamera ingine singeweza kubeba kwa sababu nimefunguanisha, nilifungua kila kitu.
La sivyo mi I'm not going to end this at any time, anytime soon. I'm not.
Kamera yako nimekuletea ndio hiyo. Na mimi ile mambo nimekuja kuongelelea sana mambo ya kuhusu bibi yangu.
Iko wapi? Wewe unajua unanistua sana kwa sababu kama kuna kitu inasemekana hapa ya 200,000 na kitu unasema ati hakuna. Hiyo ni kitu ya 200,000 na Gitonga najua ndio wewe unaweza, si wewe ni mdosi.
Sikatai.
Eh, si ulipe huyu kijana vitu yake. Sasa hiyo vitu yake unataka mrudiane na bibi yako, yeye afanye nini?
Lakini unajua mimi yeye ndiye chanzo cha mimi kukosana na bibi yangu. Tukakuwa tumefika hapa.
Sasa hasira hasara, ulipe vitu zake. Gitonga, ulipe vitu za huyu. Mimi kuja huyu kijana kule amenitoa
Lakini yeye mimi na yeye nalaumu sana kwa sababu yeye ndiye amefanya sisi tukosane na bibi yangu.
na nini? Juu ya kukuja
Hizi mambo alienda kuweka kwa mitandao, mimi sikuwa nimempea ruhusa mimi aweke.
kukosana na bibi yako kuwekwa kwa mtandao inakujia wapi? Huyu msichana wangu mpaka singejua alifika huko akaanza kula mpaka chakula ya kuku.
So mimi nataka hizo kamera zenye zilitumika mimi nizichukue nijue kenye nini
Hmm?
Wewe uliona nini kwa hizo cameras?
ameficha huko ndani.
Uliona nini? Wewe uliona nini? Wewe uliona hata video yako yote hapa kwa hizo nini zote zenye ulichukua?
Sasa nikasema lazima ningefanya uchunguzi wangu nijue nini inaendelea.
There's none of your business on those cards. Unafanya uchunguzi, unanifanyia uchunguzi kuja kunipiga kwenye studio.
Uchunguzi wa nini? Kwanza
Niye
Unajua
kumpiga, kwanza kumpiga.
ndiraria nawe niye.
mimi ulikuwa kwangu na mimi sikuwa nimekupea ruhusa ukue kwangu.
Una haki ya kupiga mtu?
Yeye ana haki ya kunichukua video bila ruhusa yangu.
Kupiga mtu. Mimi nasema kupiga.
Mimi nauliza mama, yeye ako na haki gani kuchukua video zangu na kuweka kwa mtandao?
Hiyo ni makosa. Hiyo ni makosa mbaya sana.
Karibu nipoteze kazi yangu kwa sababu hizi video hii kazi anasema tena nasaidia. Mimi sioni anasaidia pahali.
Anasaidia familia kama sasa.
Hodi.
Yes. Karibu.
Habari zenu?
Eh, mzuri, karibu.
Eh, hai.
Mambo. Tuhoreire ndonoya thimu.
Napenda kushika watu mikono.
Eh.
Napenda kona, yani unataka kuwa hivyo.
Ai, sai tu.
Nakuwa hivyo. Haya, nimerudi huko. Mama, mliwezaje kurudisha tent na viti hamkuenda kusaini?
Ai?
Yes.
Hatukusaini?
Hamkusaini hizo vitu?
Ah, imagine mimi nikai. Na ndio nakwambia mambo zingine unanishikilia saa hii. Juu mimi nimekuwa na mambo mingi, nilikuwa nangoja mambo zingine, kuna chakula za kuku zilikuwa zinaletwa.
Kwa hizo harakati tujue kwenye viti mbili za wenyewe zilienda.
Ah, hakuna viti.
Eti walikosa viti mbili.
Na huku nje hakuna kwa umeangalia kwa kina mama nani, mama Nduati.
Wengine umuulize.
Mama Nduati, hebu angalia hizo viti mbili kwake juu jana niliona ni kama hizo viti kuna wageni waliambiwa ati ni wazee wakaingizwa huko.
Sawa, asante.
Uthi urore, make sure ni warora. Mimi kulipa viti mbili. Ai, kulipa iko huko. Kwa hivyo ujue mimi silipi.
Mama, unajua kuruka kulipa haki.
Ah, si kuruka, ni kwenda uangalie ikwe viti ziko huko. Juu ziko huko ni nani hata gari kikuja mkuniambia ndio tuangalie ama hawako.
Sasa mkalia. Hamkuclear mpaka hawa watu simu wamenipigia simu saa hizi, sijui nipige pia huko.
Oh. Ni sawa. Naona bwana yako ako hapa.
Asante.
Bwana yako ako hapa. Sama. Nasikia mumetandikwa sana kwa studio.
Si nilikwambia.
Kai.
Si nilikwambia.
Mama, nakuja kusema pole, hiyo maneno inaweza isha mama.
Kwani unamalizanga mambo haraka aje?
Unajua mambo hufanyika wakati mtu hajapanga, ni hasira tu ilikuja. Sikuwa nimepanga kufanya.
Yaani Gitonga.
Hebu huyu bwana wako, unajua mimi sitaka siku hizi sitaka kumwambia mambo mengi sana juu ni mtoto wa mtu. Hebu ongea na huyu atuambie shida yake ni nini. Anakuja kwa studio mpaka anakuja kupiga Samaritan. Ulinipigia simu ukaniambia wanakukosea. Si ungenipigia simu uniambie mama.
Mom, kwa ile heshima nimekupea mimi sikutaka kukushinda nikikupea mambo mingi.
Ai, kwa nini ungenipea? Ungeniambia wanakusumbua.
Si alisema atarudisha vitu zangu akiona Mama Brenda.
Ungeniambia
Mama Brenda ndio huyu, sasa rudisha vitu zangu. Si ulisema hivyo ndio ulisema?
Mimi hakuna kitu nimekataa as long as mimi Njeri atakubali turudi na yeye Meru.
ndio huyu hapa kweli amekataa. Wewe rudisha vitu za wenyewe ndio uende Meru.
Mam, si hivyo eti utakuwa na kile unanijibia swali.
Sasa vitu za huyu zitapotea.
Eti ndio huyu amekataa. Sasa tena nifuge safari ya Meru, mimi mlikuwa mmeniambia. Haya, fine. Gitonga ulisema utapea Samaritan vitu zake na ndio huyu mimi hapa simpe vitu zake.
Sijakataa kumpatia vitu zake. Nitampatia vitu zake lakini mimi nataka turudiane na wewe.
Hana shida. Mimi nilikuwa nimeongea na yeye. Kwani tena umeruka na tuliongea na wewe vizuri pole pole.
Mam
Tushaongea na mom.
Ukaniambia akirudisha vitu za Samaritan utarudi.
amemrudishia Samaritan vitu zako umepata.
Amenipatia hii pen camera na hata charger hakuna. There is no charger here.
Haina kitu.
Si upeane vitu za
Hizo
Na hata uliona ile
wenyewe.
nitampatia hizo vitu zingine.
kamera yenye alichukua.
Sijakataa lakini
A camera worth 200,000, 200 and above thousand.
nauliza tunaenda na wewe Meru. Huwezi kuwa unakaa huku. Mimi napigwa na baridi huko Meru.
Angalia ningetoka kuna kitu moja.
Tafadhali nataka turudi na wewe.
Baridi.
Ah, yeye mingi sana.
Huko kuna baridi?
Sana.
Labda huko. Huko jua.
Mama Brenda, si maneno tu tumalize alafu si tuende.
There is no way you can hold vitu zake ransom ati nikikuja ndio utampea. Kwa hivyo nisipokuja Meru utampea vitu zake ama?
Mimi naomba tu turudi tu Meru. Tafadhali.
Na mimi naomba tu mpe vitu zake.
Ai, tutashinda hapa.
Sijakataa hizo zingine najua venye zitamfikia.
We, tutashinda tukisema si urudishie huyu kijana vitu zake. Sisi hiyo kesi yetu, kesi ya huyu msichana na wewe iko kando. Hebu jaribu vile utarudishia huyu vitu zake. Gitonga, si tumesema tuheshimiane. Mimi ni mama yako.
Penye kamera iko niliacha na fundi fulani Nairobi.
Itakuja lini?
Kamera yangu unapeleka kwa fundi kama nani?
Kwa sababu sikujua kwenye memory card sikujua kwenye iko.
Ni wapi ilikuwa imeharibika?
Nilitaka kujua kwenye
Kamera yangu ukichukua, it was functioning very well.
Gitonga nakuuliza, how legal is it?
Very well.
Au we uko na authority gani ya kunipata kila mahali? Kwa hakika mimi si mtoto. Na hata mtoto mwenye umezaa brother haifai ati unamfuata kila mahali.
Sijakataa lakini wewe si wewe ni bibi yangu, si wewe ni bibi yangu.
Ulikuja vitu zake, kazi ya wenyewe unaingilia nini?
Kwani niko ni makosa nikikutafuta kama wewe ni bibi yangu? Niko na makosa gani nikikutafuta?
Hakuna makosa kunitafuta, lakini kwani ulikuwa unanitafuta kwake?
Nilikuwa nimekupigia simu kutoka nimekupigia simu hiyo the previous night, nikakupigia simu hiyo siku, nikakupigia hiyo siku.
Kunitafuta na kumtandika inahusiana wapi Gitonga?
I think ilikuwa
I simply sikiliza mama. Niliambia mtu unaweza pigiwa mtu simu nikose kuchukua.
hukushika simu zangu.
Eh.
You can text. Whatever you want to say, you could have texted.
Nilipiga mara kama sita hivi, mbona hukushika? Hata huku call back.
Na mimi ukuuliza mazai ni must ni text simu zako. Mazai take your phone.
Ukiona nimekupigia hivyo obvious unajua ninakutafuta, I have something of importance nataka tuongee na wewe.
Haya, put that something of importance kwa meza sasa.
Before you put that something of importance kwa meza, hebu put my things on kwa hiyo meza.
Unajua mimi nilikuja all the way, nimekuja kuongea ili tuweze kurudiana na mama Brenda.
Put kamera yangu weka kwa meza, by the way. Yes, na wewe unaangalia kurudiana na Mama Brenda, huoni kamera yangu?
Uangalie vitu za wenyewe.
Nimekuletea moja, hiyo ingine nimekuambia iliacha kwa fundi.
Baba Brenda, mimi hatutapelekana vizuri.
Ikifanya nini kwa fundi?
Mimi hatutaelekana.
Inafanya nini kwa fundi? Unachukua kitu ya wenyewe unapeleka kwa fundi. Unapeleka kwa fundi aje?
Na ijaharibika, si kitu yenye imeharibika. Mtu alikuja akachukua kamera yangu akaweka kwa
Ulichukua tu.
Na in
Lakini wewe
bag yangu.
the first sense, ulikuwa unachukua vitu zake za nini?
Ananiletea kamera hapa alafu ananiletea hii pen camera already hata haina nini, haina kadi. What is it for? Haina kadi, haina charger. Ulichukua charger ulipeleka wapi?
unajua hata naomba tu tuweze kuelewana. Tutakuja vita leo.
Kila mahali unaenda, unaenda kuandikisha kesi ati we know the case of that man, tutafuatilia, tutafuatilia. Huyu amepeana hongo kila mahali, kila mahali, hata huwezi mshtaki.
Gitonga taheana indo ciene.
Simply because nyinyi wa askari mnaona mtumie watu vibaya. Ni ulinipiga by the way, na hiyo kitu si ati
Hapana.
Wacha nikwambie kitu moja
nimesahau.
Mimi sikukupiga mimi.
Samaritan. Hata uwe nani, hata uwe nani Gitonga, na hiyo nitasema categorically hapa without fear or contradiction. Don't think you are above the law.
Sawa.
Hata Chief Justice mwenyewe ako chini ya law.
Mimi nitarudisha hizo vitu zote. Sijakataa, kila kitu itapatikana. Mimi nataka kujua tunaenda na wewe Meru.
Na inakuwaje eti wewe lazima upeane kitu na condition yako? Eti nitapeana nikienda Meru. Mimi ni mtoto unanivuta vile nataka.
Lakini sasa ni bibi yangu. Tuko na watoto na wewe. Hiyo miaka yote itapotelea aje?
Ulifikiria haya wakati ulikuwa unalala na kina Nyambura? Gitonga, what have I not covered?
Huyu hata kabla uanze kusema oh sijui mtoto Gitonga for how many promiscuity ni nature yake.
Ah.
Na nikaitikia Gitonga, how many affairs nimecover kwako?
Sasa hiyo iko wapi? Hakuna kitu kama hiyo.
Ni mambo gapi nimecover kwako wewe?
Hakuna kitu kama hiyo.
Ile kitu sita negotiate na wewe. Na hiyo ikuwa straight. Kitu sita negotiate na wewe. Si ati utakataa na vitu za wenyewe on condition irudi.
Sijakataa, mimi nataka kujua tunaenda Meru na wewe.
Mimi si mtoto.
Sikuja tu turudi hii maneno tumalize.
Si ungekuja na vitu za wenyewe ndio muende Meru.
Si tungemaliza hii maneno tutashinda hapa kesi kila wakati.
I hand over vitu za wenyewe. Don't waste time. Hand over vitu za wenyewe.
Mimi nataka kujua wewe umeamua aje.
From there we start from there. Ka sitarudi hautarudisha.
Mimi nimekuja kuomba msamaha, tuelewane. Sijakuja kesi.
Umekuba kwa bana. It's fine. Uje kuja mpe vitu zake, let the guy go. Whatever unataka kusema,
Sisi tubaki tu kesi
Nitaorganize venye hiyo
baki
mbili nyumbani.
kamera itapita, nitaorganize venye hiyo kamera itafika.
ukituambie.
Otherwise fundi aliniambia hajafunganisha, alikuwa
Inside
Kwa hivyo
amefungua.
you Gitonga organize kuja hapa saa hizi.
tungoje kamera ifike.
Alisahau that kulikuwa na mpaka CCTV zenye zilimuona akifanya kila kitu, ujinga yote yenye alikuwa anafanya hapo. Even the CCTVs zili capture all the things zenye alikuwa anafanya. So as
Kamera zako naye kusema pole zinahusiana wapi?
ati is holding my cameras hostage, ati ndio sasa ati mkikosa kuelewana that ati sasa mimi ati sitapata vitu zangu. Mi nikinunua ulikuwa
Ai, hapana, wewe anatakiwa arudishe vitu zako ndio.
ndio nauliza, nikinunua hizo kamera huyu hakukua. Mimi relationship yenu na kamera zangu inaingiliana wapi?
Hakukuwa.
That's the question.
And that's why I have an OB about this case. Mi niko na OB about this case baba.
Mama, unajua hata nikikuja hapa tulikuwa tumekuja kuongea venye nakuja kuongea na Njeri
Sikatai,
Stop
tuongee.
sikatai.
dodging my
Sikatai.
Mama, hata kama ni wewe unajua kenye kinafanya haribu ndoa yako ni hii.
issue then.
Si unaenda unachukua hiyo kitu una deal nayo.
Sasa wewe
Sasa mimi niliharibia hiyo ndoa yangu ni hizi kamera.
Na fine, so you could have taken him.
Ni hii kazi huyu jamaa anasema nakuja kutengeneza na nikuharibu.
ulidili nayo aje kama ulienda kumpiga? Kumpiga kweli hiyo si ni kazi ya watoto?
Mama, hata kama ni ungefanya nini?
Unaenda kupiga mwanaume ule mwenzako?
Hata kama ni ungefanya nini mama?
Mbona uchukue vitu zake uende ukaharibu?
Kwa sababu yeye ndiye alifanya tukosane na bibi yangu hapa.
Ungenitafuta, bibi ni mtoto wangu.
Gitonga, kwa nini haujaiona Nyambura alituma tukosane?
Huyo bibi unasema,
Kwa nini hujaiona mama Nyambura walituma tukosane?
huyo bibi ndio mtoto.
Sio ni mambo ya kitambo, Mama Brenda.
Kitabu gani?
Sio ni mambo tushamaliza.
Mambo kila kitu, mambo ya kitambo, mambo ya kitambo.
Mambo ya kitabu, kitabu gani?
Si tushamaliza hiyo maneno tena.
Wah, bibi akiimba, mimi mtoto utanionyesha mambo.
Kitabu gani?
Si wacha kukasirika tumalize hii maneno Mama Brenda.
Ai, kwa sababu anaendaje enda ati juu unapiga simu na wakosa, ulifikiria wako kwa studio ndio uende ukawapate.
Angalia kwenye watoto wako.
Sisi tuko na watoto na Gitonga, by the way, wacha nikwambie. It take mature people. Watu wamekomaa hapa. Tuko parent. Na hiyo ni challenge nyingine unajisetia.
Mimi sijataki tu co-parent, nataka tuishi na watoto wetu kwa boma moja.
I want my camera ikiwa complete.
Gitonga, peana vitu za wenyewe.
Mama, si tulikuwa tumekuja kuongelea mambo zingine. Sasa sielewi mbona tunaongelea mambo za kamera hapa.
Hiyo yote nilikuwa nataka mkuje tu solve mambo yote
Si mimi
Gitonga, kwa nini wewe mwenyewe
pamoja.
nilikuwa nimekuja kujitayarisha venye naenda na yeye Meru.
personally ni wewe ulisema?
Si utaenda naye, si lazima tumalize kesi. Nataka huku tutoke tukiwa tumesikizana. Upeane kamera wenyewe na vitu za wenyewe, bibi yako ndio huyu. Hapo tutaongelelea kwa sababu hata yeye
Amekubali, lakini mimi hajaniambia ama amekubali tuende nyumbani ama hajakubali.
hawezi kubali kama vitu za wenyewe.
Sisa yangu nilimtoa huko, hayuko huko.
Ah,
Hakuna watu wetu wenye wanaishi huko. Niliwatoa wote.
kwa nini wameenda wapi sasa?
Sasa mimi sioni haja yao hapa.
Na Brenda?
It's none of my business. Mi kwanza mimi siko kwa hiyo story ati oh Mama Brenda na Brenda sijui nini nini.
Au kwa shosho yake. Au kwa shosho yake.
Mimi I don't care kwenye watu wako. Me all I want is you Gitonga to put my
Samaritan, nimekuletea kamera ndio hii hapa, ndio hii pen kamera yako hapa.
Hii vitu umefungua yote imeharibika.
Si ndio hii hapa?
Ah ah, wewe peana. Unajua mimi eh?
Mimi hata sikufungua ni ndio hii hapa, shika.
Gitonga, can you be done with one thing? One thing at a time.
mimi sitaki.
Pea Samaritan vitu zake.
Nimekwambia hii kamera haiko complete.
Mpe Samaritan vitu zake please.
Kuna zile vitu zenye zinafaa kukua hapa and you know them. Kila kitu.
Haya Mama Brenda. Nataka uniambie sasa mbele yao nimekuja nimeomba msamaha, nimesema hii mambo yote nimekupitisha, mambo yenye imefanyika huko tukiwa Meru, nimekuja kuomba msamaha. Hata yenye ilifanyika huko Nairobi kwa studio.
Gitonga, it's simple. Na unakuanga very simple and very honest. Mambo yote yenye ilifanyika huko
Nimekuja kuomba msamaha.
na umeomba msa.
Tumalize hiyo maneno na iishe kabisa.
Naishe. Naishe tu hivyo. Gitonga, atakaye uniangalia hivi. Kwani nakuanga na roho ya chuma? Nakuanga na roho ya chuma jamani?
Ah ah, anaona ni kama uko. Unajua mimi nilimwambia kuje.
Niko au wewe uniangalia unaona tu kana kama. Gitonga wewe eti mtu mwenye nimedefend. Gitonga kama de, you are rejected from the word go.
Lakini si unajua nakupenda Mama Brenda, si unajua nakupenda.
Gitonga, nilisimama na wewe. Niliamini unanipenda. Niliamini. But nimejua hiyo ndio uongo yenye nilikuwa najiambia maisha yangu.
Mama Brenda, With due respect, mambo yenu ya kupendana mimi siko.
Hiyo ndio uongo yenye ilikuwa.
I want
Hapana, I love this man.
Wewe kaa chini wewe, acha kuongea mambo za sikuelewi, wewe kaa chini.
mimi nipatie vitu zangu.
Wewe kaa chini. Si ndio hii kamera yako, nini kingine unataka?
Now see your attitude, Gitonga. I don't know what happened to you. Ako wapi yule mwanaume tulikuwa tunaketi chini tunaongea kitu inafaa na
Sasa tunaongea na huku na uko kwenyu, tutaongea aje na uko kwenyu?
no, si eti where is that man?
Si urudi nyumbani tuweze kuongea, tunaongea.
I miss that man. Mwenye nilikuwa namwambia hapa kuna shida.
Why don't you come back home?
Like a man tunaketi chini na unaongea.
Why don't you come back home? Come back home, we have that discussion.
Gitonga, you betrayed me. Nikanyamaza. Not once, not twice, Gitonga. Watoto ndio si eti kusema iniumi.
And I have come to say that I'm sorry. I'm sorry. I want us to start a new page.
I risked everything. Mpaka kukosana na mama yangu. Nikakaa miaka nenda miaka rudi kaa sikuji nyumbani. Sababu nikikuja hapa ni Gitonga ilifanya, Gitonga ilikuwa. Gitonga nimekuficha.
Na nilikuwa nakwambia, huu maguu nilikuwa nakwambia au nisikii?
Mambo gani? I did that.
Eh?
I did that because I loved you.
Hata mi bado nakupenda pia.
Sababu nilikupenda. Nilikuamini Gitonga.
Bado nakupenda pia.
Mimi mwenye nilikuzalia watoto, mimi mwenye nilizaa watoto na akaitwa.
That's why nimekuja hapa tuweze kuelewana.
Au unafikiria tu unaona raha tu eti nikisema hao watoto nitalea peke yangu?
Hata mimi si enjoy kusikia hiyo maneno kama hayo.
You are perfect dad to your children. Lakini ilifika wapi Gitonga, mi mwenyewe kuvumilia kwangu ukaniona mpuzi?
Hapana, haikuwa hivyo.
Uliniona kuvumilia kwangu, uliniona mpuzi.
Kindly, stop gambling your love life with my equipments.
We, tafadhali.
Hivyo tu ndio naweza kuambia Gitonga.
Kasi kamera zako nimekwambia nitakuletea. Na ndio hizi zingine ziko hapa.
Ah ah, punguza sauti. Wewe unataka kupiga nani sasa? Shida yako unataka kupiga Njeri
Si unipige mbele yao venye
Any moment yenye
ama unataka kupiga nani?
ulinipiga, si hivyo ndio
Gitonga
Eh?
ulinishautia ukanipigia.
akiambiwa makosa penye yako uanze kuthrow tantrum.
Wewe hapa ni kwangu.
Mama, si nilikuwa nimekuja tuongelea story za bibi yangu.
Hakuna shida, sijakataa, lakini usikae nikati na unataka kupiga watu kwa hii boma.
Gitonga, na mimi nakuuliza, bibi mgani mwenye utaitisha hapa? Bibi mwenye nilikuuliza kuhusu Nyambura ni witness yangu. Jesse ni witness yangu. Nilikuuliza, uliniambia wewe mwanamke toka hapa hata hujui nini nafanyanga kwako.
Wewe mwanamke. Sasa si huyo mwanamke sasa.
That's what aliniambia. Mama aliniambia wewe mwanamke hata sijui nini unafanyanga kwangu, toka. Did I lie? Mimi mwanamke ulinifukuza kwako sababu ulipata mke mwenye nakufaa.
Na nimesema nimekuja kukuomba msamaha, nimekuja kuomba msamaha.
Kwani leo ndio ninakufaa? Na mimi nikwambia Gitonga, mimi mwenye nilikuwa nimezaliwa na mamangu vizuri, mimi ni mimi mpaka naenda therapy sijui za emotion sijui na za nini.
Yalifanyika na yako.
Ati mtoto wangu anakula chakula ya kuku.
Mimi Gitonga, hiyo ndio shida yenye umenipitishia through and yet it's so trivial to you.
Mtoto wangu anakula chakula ya kuku. Seriously.
Pole, kuja turudi Meru.
Haya, Njeri.
Meru wapi? Meru ni kwako, si kwetu.
Njeri, nisamehe.
Nishakusamehe, you're forgiven. Nimekusamehe.
Lazima maneno ishe basi turudi Meru.
Yes. Imeisha, give me my space, nikupe space yako.
Ni miezi ngapi sasa umekuwa huko Meru sasa?
Dadako na ndugu yako akinifukuza, waliniambia nini?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.